Katika lengo ya kukimbiza njaa ndani ya nchi ya Kongo, ukosefu wa makazi, wizi na ubandia, vijana wa jiji la Uvira waendelea kujikomboa. Kijana mdogo Idrisa Ibra arahisisha kwa wafugaji wa kuku kupata dawa, mashine za kutotolesha makuku, chakula za kuku na kadhalika. Tumemtembelea na kuzungumza naye.
Hatujambo.
Tena kujitambulisha jina na kazi ambayo unakuwa unafanza.
Kwa majina mimi naitwa Idrisa Ibrahim Ali. Niko licencié na kazi yangu ambayo naifanya ni kazi ya veterinaire, na isitoshe kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kama mamashini, production ya mapoussin na vitu vingi, kutengeneza chakula, production cha alimentation, donc aliment ya volaille, kila kitu tunakifanya. Yaani waswaswa ndo kazi yangu.
Na mkisema tu kabisa hapa tayari umeshashimika. Je, una juma ngapi, miezi ngapi wala miaka ngapi unashimika hii kazi yako?
Hapa nina miaka 2 sasa. Miaka 2 na mwezi mmoja.
Naam. Naam, ni vipengele gani ambavyo unakupitia vibaya wala blocage gani unapitia mwi kazi yako? Je, wakati ya kurangua wala tracasserie letera vingine?
Kwa hapa kazi, ugumu kwanza wa kazi wetu, cha kwanza tunaweza tukasema umeme. Kwa sababu sisi tunaweka vaccin mafrigo. Kwa hiyo wakati sasa kura inakwenda, inaomba tuwe tunatumia pesa nyingi kununua essence, yani groupe, kuwasha magrupe kila mara. Hiyo ni shida ya kwanza. Shida ya pili ni kwa sisi ambao tunatotolesha makuku. Umeme unakuwa ni wa shida sana. Inaomba ufanye nguvu za ziada, utie mapano solaire, kama sio hivyo inabidi uwe na magrupu. Kwa hiyo hiyo inatokea kwanza ni shida nyingine. Ningana gusia pale pale ku umeme ambayo inaendana na sisi hizi kazi zetu. Na kuhusiana na business kupitisha mizigo kwa kweli sehemu pale frontiere ni lazima kama kawaida, wakukabe kidogo kulipalipa hapo mataxe pale manini ni lazima, hiyo ni lazima kabisa.
Naam, tukiangalia uliambia kwa huko licencié mu agronome na kazi yako ndio tunaiona hapa. Je, unatuambia kwa ufafanuzi kabisa kazi ambayo hii unakuwa unauzisha humu mashini nini, maki utuambie na utuoneshe nayo kazi yako ambayo unakuwa unafanza.
Ndiyo, ni kwamba kila kitu kipo hapa, kama madawa yapo, vaccin zipo, equipment zote kama kisi mnavyoona humu ndani zipo, chakula kipo, yani kila kenye nimetaja kipo kabisa.
Nilisikia unagusia kuhusu mashini, ile mashini ndio kutotolesha ile mayai wala.
Ndiyo, ni mashine ya kutotolesha mayai, yani unatia ndani mayai, mayai yanajitotoa, epu yale mapuse ndio tunakomaza na wateja wanachukua.
Je, hapo nyuma nilisikia unagusia kuhusu umeme. Sasa ile mashine inakuwa inatumika na kura wala pano wala?
Ndiyo, mashine hizo zinatumika na kura na zinaweza zikatumika na pano kama kura ipo. Yaani sasa kwa kukosa umeme muda mrefu sana tunapata shida sana. Kuna mkutano tunatumia sana muda mwingi, tunatumikisha energy nyingine par rapport hiyo. Sote kama tuko na groupe electronique. Sawa, unajikutana tunatumikisha essence nyingi. Sasa kutumia ile essence nyingi inatuingiza mgharama kubwa ambayo hapa inafanya vitu vipande bei, kwa sababu ukiingia mgharama kubwa na lazima na upandishe bei ili vitu viwe sawa.
Na tukirudia nyuma, hii ni kazi ambayo ni mojawapo kazi kubwa jijini Uvira. So ni vitu gani ambayo na tofauti na vingine ambao tumezoea huko nyuma, kama hiyo mashini inakuwa na SK ni bei moja zingine tunazoea, wala wewe ulishusha wala inakuwaje?
Kwa hapa bei sijui kwa wengine, lakini kwa hapa kuna bei tu nafuu, tena nafuu sana, ya chini kabisa.
Kama
Mashini ile incubateur ya 120F, mnaingia mo 120F kwa hapa kwa hapa ni dola 200. Sawa? Sehemu nyingine sijui, inatokeana na sehemu kwa zinaelekea.
Na zile chakula unakuwa unauzisha kilo wala?
Ndiyo, vyakula tunaviuzisha kwa vilo kwa wale ambao wana pesa ndogo ndogo, kwa wale ambao wanataka kilo kimoja, vilo viwili, vitatu. Ila kwa wale ambao wana kuku nyingi huwa tunawauzishia gross 50 kilo. 50 kilo huwa tunaifanya mubei ya $28. 50 kilo hiyo ni gross, tunaifanya mu $28, lakini Kwa wale wadogo wadogo ndo tunawafanyia na wenyewe mdetail 1 kilo, 2 kilo, ça dépend.
Naam, tukirudia nyuma hapo hapo kwa mashini. Je, ni mashini moja maana unasikia tofauti tofauti? Je, hiyo ya 200 ndio ya chini sana wala na kwa mashini tofauti ngapi? Je, iko hapa tunaweza kaiona wala?
Kwa mashini ni kwamba pana mashini ndogo sana. Hiyo ni ya 120F pako hata ya 48F, lakini sasa mara nyingi hatuziletagi kwa sababu ya wateja wengi wanataka mashini kubwa kubwa. Mashini ziko nyingi kubwa sana, zinaweza zikafikia mpaka hata mayai 10,000, 10,000 na ngapi, 20,000. Lakini sasa inatokana na viwango. Pana hiyo, pana yenye iko na 200 F na vitu 250 quelque, pako ma 300 et quelque, pako ma 500, pako ma 1000 quelque, ça dépend.
Maana hiyo ya saa 20 ndio ya chini.
Ndio, na ndio gisi mabei yanaenda kuwa tofauti tofauti.
Ah, basi turudi tena hapo nyuma, nilisikia unasema ma vaccin. Je, ile ma vaccine ya ile unakuwa unauzisha nayo ni kuuzisha wala unakuwa napana?
Kuhusu vaccin tunaziuzisha kwa wafugaji ambao wanafuga kuku, kwa sababu kuku ni lazima, sio ombi, ni lazima ifanyiwe vaccin. Na kuna vaccin takriban vaccin tano au sita hivyo kama sisahau, ambazo zinapashwa kuku ipate hizo vaccin kisawasawa. Ili kuku iwe vizuri na maisha mazuri, inabidi zipate vaccin et puis ndo mengine sasa kama si traitement, vitamine nini vitaendelea.
Bana, tukirudi nyuma, hiki ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na umefikiaje ama ulipata vision gani mpaka kufanya hiki kitu?
Hichi kitu cha kwanza naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho nilikipenda sana tokea niko mtoto. Kufuga ni vitu ambavyo vilikuwa yuko make mumimi sana. Ila sasa wakati nilipokuwa ikanibidi nisome na nivisomee kisawasawa ili nivifanye ndoto zangu ambazo nilikuwa nahitaji.
Wow, kabisa tukisema tu asante, lakini bado hatujaachana na wewe. Na mnasikia kunakuwa na mashini, mavaccine na vingine, unakuwa unavirangulia wapi? Hapa pa kwetu Uvira, Komandi ya Burundi, Tanzania wala?
Kwa mimi vaccin nazichukulia Bujumbura kwa partenaire ambaye nafanya naye kazi. Yeye vaccin zote zinatoka ni Europe. Para zinatoka Europe, para zinatoka Asie, hivyo. Kwa hiyo yeye ni ana marché kubwa sana, anajikomande kule, zinakuja direct, zikifika na mimi nachukulia kwake.
So nirudi nyuma tena kama akuelewa swali langu, sio tu vaccine, nasema biashara yako wala vitu vyako unakuwa virangulia ni pale Uvira wala Uvira, Burundi, Tanzania wala Komanda, yao ni partenariat unakuwa unatumika nazo.
Ndiyo, mimi natumika na watu tofauti. Kuna mimi natoka Tanzania, kuna mimi natoka Burundi na kuna mimi natoka China direct. Sasa inatokeana na nini? Kama mfano kwenye masuala ya equipment ya kuku kama zile maabrevoir, mangeoire, mamashini huwa mara nyingi zinatoka China. Lakini kwenye masuala ya dawa zinatoka Tanzania. Kwenye masuala ya vaccine zinatoka hivyo hivyo Europe. Yaani unakutana ni sehemu mbalimbali kunatoka kila kitu ambacho kiko kirahisi kukipata.
Basi tuseme shukurani kabisa, na mtu ambaye anaanza penda naye akuige wala ana hela yake anapenda kufanya kitu, ni njia gani ambayo anaweza kupata sahihi naye aiendee mpaka naye kesho apate mafanikio mazuri?
Kwenye mafanikio mazuri ni kwamba akiwa na hela inaweza ikawezekana. Lakini sasa na cha pili, kitu ambacho ni kigumu zaidi kwenye hii kazi yetu ni lazima kabla uifanye lazima uwe na elimu ya kutosha, kwa sababu hapa ni kama unacheza na maisha ya watu. Endapo unapopatia mifugo dawa ambazo dawa kali zaidi na ule mtu anakula ile mnyama, inaweza kumzuru hata mtu. Kwa hiyo naomba kwanza uwe na pesa na elimu pia, sio pesa tu, na elimu. Akiwa na elimu ya kutosha na pesa zake anaweza kafanya chochote. Na kwa wale ambao wanatarajia kufuga tu, kwa sababu hii kazi ina domene nyingi sana, sio hii domene, yani ina vitu vingi sana, na kila domene moja ina mtu mmoja wa kazi yake. Kuna mfugaji tu, kuna producteur wa mapuse, producteur tu, kuna muzisha vaccin na madawa tu.
Basi tubaki kwanza hapo hapo. Je, umesema kila domain inakuwa na mtu aje? Je, na wewe huko muwale zile sekta zote wala?
Sasa mimi nachukua vyote kwa pamoja, ndio maana nimesomea muda mrefu sana, ndio hivyo.
Ndio vile. So neno moja tuambie, mtu akipenda kukupata wala anahitaji pia kupata vaccine wala vingine afanyaje?
Hapa hapa vipo, akitaka hapa atavipata, au akitaka nje ya nchi popote pale atavipata.
Naam, shukrani sana. Neno fupi tu kwa washabiki wako na wateja wako.
Nawaambieni kwamba fugeni, vijana wafuge kabisa. Mfugo wa kuku unaingiza hela nzuri.
Vizuri sana. Kwa hiyo wajitahidi tu, inatokeana na kiwango gani ambacho unachoanzisha nacho, lakini ni ya business ambayo inatembea kabisa.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo wa ndugu, mimi naitwa Idrisa Ibrahim, ni engineer veterinary. Nauzisha ma equipment yote ya kuku kama abreuvoir, mangeoire na mashine za kutotolesha makuku. Nauzisha pia madawa za kuku na nauzisha pia chakula cha kuku ambacho kipo disponible hapa, na adrese kamili sehemu ambapo nipo Kasenga Avenue Bismillah numero 17 kwa barabara, na namba zangu ambazo huenda labda mnaweza mkanitia eko WhatsApp na kawaida ni 097 94 00 408.
Usikose kusubscribe channel yetu.